Samia, hivi unajua unazidi kujidhalilisha we mama wewe. Hivi unafahamu kwamba unazidi kujidhalilisha? Inamaanisha kwamba hii nchi haina sheria. Juzi Simbachawene kasimama nikamwambia yule baba ni mnafiki. Yule baba yule hamna kitu kizibo yule, niliwaambia. Akajifanya ho, sijui hairuhusiwi askari kumkamata mtuhumiwa akiwa amevaa kiraia. Kumbe ni genge, niliwaambia ni genge la utekaji analimiliki Samia mwenyewe, na hiki kitu Watanzania wote tunajua. Ni vile tu sisi hatuna bunduki kama yeye, lakini Samia ni muuaji tu mzuri. Samia ndo anawatuma wa polisi kwenda kuteka vijana, lakini polisi wanashindwa kujisahau, wanashindwa kukumbuka kwamba wao ni Watanzania na wao sisi tunapambania wao pia maslahi yao. Haya, juzi Simbachawene kajibwabwalisha pale lizee jitu zima lile likae tu sasa hivi lile wajukuu, kwa sababu halina pawa yoyote kwenye uongozi, linakaa linapelekwa pelekwa tu na Samia. Samia sasa hivi amesharuhusu, yani askari yoyote ukiteka mtu ukafanikiwa kumuua, haya, ukampelekea akiwa mzima, haya, ni hela tu zinasoma. Sasa hivi Samia ndio kitu anafanya, lakini polisi mtapata shida sana, kwa sababu tupo wengi afu wote tumenyooka hivi. Tupo wengi afu tumenyooka hivi, yani mnamkamata huyu anakuja wengine sita. Kwa hiyo ni michongo yao. Kama angalia leo jana walivyoenda kumkamata yule kaka, wameenda kumkamata wakiwa askari wengi na mitutu yao. Yaani mpaka najiulizaga hivi, nyewe mna uhakika hawa askari ni wa Tanzania? Mbona ni washenzi namna hii? Mbona ni washenzi namna hii, ni wajinga? Haki ya Mungu, hakuna kitu mimi kinaniuma kama askari kuongozwa na kusimamiwa, yani askari jeshi letu kuwa na askari ambao hawajasoma. Yaani msomi huwezi ukampeleka hivyo. Mimi ni mtu ambaye kutokana na mazingira ya mishe zangu nakuwa kwenye kesi mara nyingi sana. Kwa hiyo mimi waga ninajua nifanyeje ili kesi yangu itoboe. Yaani waga ninaelewa nifanyeje. Mnamfahamu Kingai? Kwenye hizi kesi za kawaida kawaida hizi, Kingai ni mtu ambaye Kingai ni kiongozi mzuri sana. Mimi kashasuluhisha vitu vyangu vingi sana. Sana. Juzi kati nilienda hapo Stakishari, wale askari wakalakala rushwa, walipokuja kwangu mimi simu ziko pale ubaoni na nyinyi muwe mnapiga. Ukienda kituo cha polisi kwenye hizi kesi za kawaida, achana na hizi ambazo Samia kashatoa oda kwamba watu wauawe, watu watekwe. Hizi kesi za kawaida kawaida, usimpe hongo. Usimpe hongo askari yeyote, wana njaa za kipumbavu sana. Sasa cha kufanya, wewe ukienda pale, ukimuona askari anakuzingua, kwanza kwa heshima, anza na OCD. Yaani kwa kumheshimu. Ukimuona aeleweki, maOCD wanakuwaga majeuri, maOCD hawanaga nidhamu. Nenda kwa RPC. Mpigie simu RPC. RPC akikupa korojo, mpigie simu DCI, afande DCI. Namba ziko pale, muwe mnaacha ujinga na nyinyi wa Tanzania. Ukimpigia simu afande DCI, utaona sasa wale wa chini wale wanavyopapalika. Mimi wakawa wananiomba rushwa pale Stakishari juzi. Yule anaitwa afande nani? Afande Gaspar, mpelelezi yuko pale. Akawa ananitaka, ananiambia dada, unajua mafuta sijui ni na nini. Mwenzake akamnanilia akamstua. Oda imetoka huko. Kwa sababu mimi tayari nishaona wamenizingua, kuna mkuu wa kituo pale mlevi mlevi, nikapiga simu nikasema hapa mimi ni 1 2 3. Wakatengeneza mazingira ya rushwa pale nini, na watu ndio washtaki na wenyewe wajuaji wajinga wajinga wakaliwaliwa viela pale. Mwisho wa siku lakini alhamdulillah vitu vyangu mimi vilienda sawa. Japo nilishindwa pamoja yale maandamano yalifanya kesi nikashindwa kuifuatilia vizuri, lakini namshukuru Mungu nilisaidika. Nilisaidika, namshukuru Mungu. Kuna vituo vya polisi ni korofi pale ndio wanaopotoka wauaji wakubwa. Kituo kama Stakishari, wale yani shetani ni kama vile pale ndio nyumbani kwake amezaliwa. Stakishari Gogoni ni vituo ambavyo hawanaga utu. Yani ni mashetani yako pale. Yani pale ni rushwa, unapigwa vibaya. Kuna watu wako mle ndani wamekaa mpaka miezi miwili. Ni askari anapewa hongo tu, yani hapa endelee kukaa. Ni wajinga na nyinyi wa Tanzania ni wapumbavu. Ndugu yako yuko pale, unaenda unahangaika na polisi. Acheni kuhangaika na mapolisi hao wadogo wadogo. Piga simu. OCD mara nyingi wanakuwa pia ni washenzi washenzi. Piga RPC. Kwa mfano RPC wa Kinondoni ni RPC mzuri sana. Ni RPC mzuri sana. Achaneni kwenye haya mambo. Polisi wote ni wauaji, ni washenzi washenzi, lakini kuna baadhi ya mambo wao wanakuwa wanafuatilia. Kwa mfano huyu wa RPC yuko vizuri. Mimi kesi zangu nyingi sana amezisikiliza. Hana shida. Lakini sasa shida tulionayo ni kwamba kwenye haya mambo ya kisiasa huyu Samia ndo anatoa oda. Kwa sasa hivi polisi wanajiachia, ni wenyewe tu wanaamua kwamba leo tukamteke Cecilia, kesho tukamteke nani. Yaani haya ameshawaambia kwamba mimi natakiwa nibaki kwenye hiki kiti. Kwa hiyo uweni fanyeni chochote, mimi nibaki kwenye hiki kiti. Sijui tunakoelekea ni wapi. Askari sijui wamekuaje. Yaani jeshi la polisi hakuna hata mkubwa kuona kwamba tunatia aibu. Kwamba yani anasimama waziri anaongea alafu alichokiongea ndicho ambacho askari anakifanya. Kwa nini mnatufanya sisi ni mazuzu? Yaani mnaongea kitu, yani Simbachawene wewe umetuonaje sisi yani? Umetuona sisi ni mambulula. Simbachawene mimi nilikwambia unachoongea ni upuuzi tu. Na heshima yako unaishusha. Ulikuwa kiongozi mzuri sana, sasa umekuwa mtu wa ovyo. Hawa askari wako wako juu yako, hujajua tu. Askari wanapenda kula, kuua kuliko kufanya kitu chochote. Wanapenda kuua kuliko mapenzi siku hizi. Inalewalewa tu ovyo, inapewa oda huko, nendeni mkamkamate Sesi, imeshapewa milioni zake 20, inaenda inazurula, inatafuta, inalala na malaya tu, inazunguka zunguka huko, mwisho wa siku inarudi. Nonsense. Ni upumbavu tu unaendelea kwenye hili taifa. Ni upuuzi tu.
Yaani utekaji unaokua kwa spidi, alafu linasimama li Samia. Samia siku akisimama mahali, tusimwache wa Tanzania. Tubebe mawe kwenye begi. Yaani mkisikia kwamba Samia yuko mahali fulani, ni mawe yabebwe kwenye begi, beba petroli, tengeneza bomu. Vyovyote vile tunavyoweza kufanya. Samia siku anasimama mbele za wananchi, tusimwache. Aishie tu kupiga picha feki, kuposti picha feki na mabalozi, afanye vikao vyake na mabalozi huko, sijui tuzo zake za kipuuzi puuzi, lakini siku akisimama kwa wananchi tusimwache. Tusio wapumbavu. Yaani tunajua kabisa Samia leo yuko Ubungo. Jamani, tunakuaga nyomi. Tubebe, tufanye tunao, yani tufanye kitu chochote pale. Hatuwezi tukaendelea kumwacha mtu mpuuzi anauaua watu tu afu tunaendelea kututawala. Hapana, hatuwezi kukubali. Kwa hiyo huu utekaji unaoendelea sasa hivi ni kwamba hawa polisi ndio wako juu ya kila kitu. Ni oda tu inatoka tayari, yani wao wanaibiwa hela na wanapewa hela nyingi ndugu zangu. Na acha tu hela ziishe hazina. Acha tu hela ziishe hazina. Ni Mungu atusaidie. Ndio maana nawachukia wachungaji wanaomuunga mkono Samia. Na yaani mimi nawachukia kutoka moyoni. Walaaniwe na vizazi vyao vyote, akiwemo na huyo Mwamposa wenu. Kwa sababu ni mtu ambaye ana exposure kwenye jamii, lakini ni chawa. Ni chawa mmoja mkubwa sana. Yaani yeye anawalisha watu ujinga. Yeye anamsupport huyu mama na anajua kabisa anachokifanya sio sahihi. Sasa watumishi kama hawa sio watumishi ambao tunapaswa kuwaunga mkono.
Mafyele bwana, yeye ndio Mungu wa Tanzania. Sasa hivi Mafyele ndo anaamua Mtanzania yupi aishi, Mtanzania yupi afe. Mafyele wewe mwenyewe unaogopa kifo. Mafyele, ungekuwa uogopi kifo wewe usingeishi polisi. Ungekuwa huogopi, hutuogopi wa Tanzania, usingeishi polisi. Yaani ungeenda kuishi nyumbani kwako Mikocheni. Sawa Mafyele? Alafu hii mipira mnayopasiana ya kudhulumiana hii, mara mkuu wa wilaya kapewa shilingi ngapi, mara hela zake hajapewa, huyu katumwa kafanya kazi sijui nini na nini, ni dalili kwamba Mungu anakwenda kuwaumbua soon as possible. Embu ona, umetumika kuua Watanzania, bado unatumika kuteka watu, lakini hauishi nyumbani kwako. Unalipwa pesa nzuri, lakini hauenjoy maisha. Hauenjoy. Sasa wewe ni wakwenda kuishi Central Police. Sasa wewe na hao ambao unawafungia kuna tofauti gani? Tena ukute wewe ndio unateseka zaidi zaidi, pamoja na kwamba wao unawapiga nini, lakini wewe unateseka zaidi. Badala ya kuenjoy na familia yako, umepeleka familia huko South Africa. Alafu wewe umeendelea kudinya malaya hapa da. Una akili? Una akili kweli? Sasa Gen Z, sikilizeni niwaambie, nyumba ya Mafyele tunaifahamu. Nyumba ya Mafyele inajulikana iko wapi. Hakikisheni tunafanya kitu. Mafyele na Muliro hawaishi nyumbani kwao sasa hivi. Sasa hivi hawaishi nyumbani kwao. Kwa hiyo tarehe 25 tunafanya kitu kuambia kwamba tupo. Dozi kwa wasanii imeenda sawa sawa. Inaenda, endeleeni. Hakuna mtu kumfuatilia msanii. Yaani tuwatupe kwenye dustbin huko. Mazima. Msanii wetu ni Nay wa Mitego, msanii wetu ni Rosalie, wasanii wetu ni kina Rose Ndauka, tunaye Lukamba. Wakazi pia tunaye. Hizi takataka nyingine hizi tuhakikishe kwamba zinafaidi hela ambazo walizipata kipindi cha nyuma, sio mpya. Sio mpya. Tarehe 25 sio kinyonge ndugu zangu. Vituo vya polisi lazima tudili navyo. Vituo vya polisi hivi ndio vimemwaga damu za ndugu zetu sana. Lazima tudili navyo. Na polisi wachague, wanalinda familia zao pale nyumbani au wanakwenda kumlindia kutulinda sisi waandamanaji. Lazima wachague. Lazima. Yaani tuhakikishe kwamba familia zao haziishi kwa amani. Tuhakikishe tunafanya kitu. Vitani kuua, vitani kuua sio dhambi. Hii ni vita. Kuua vitani sio dhambi. Lazima tulielewe hili. Tumeshaongea sana. Sana. Huyo Mafyele akishatoka hapo, akishaweka bunduki chini, mchumba tu huyo hana lolote. Akishaweka hiyo bunduki chini hana lolote. Hawa askari wote jeuri zao ni bunduki tu. Ndio jeuri yao. Wakiweka chini hawana lolote.
Hawawezi kupambana na raia. Wameshindwa kupambana kwa hoja. Kulumbana kwa hoja serikali imeshindwa. Imeamua kutumia polisi sasa. Hawa polisi CCM hawa. Polisi CCM wanatakiwa wafahamu kwamba sisi tunachokidai ni haki zetu. Na sio zetu tu, na za watoto wao. Lazima watambue hilo. Kwamba haya maumivu wanayotutengenezea sisi wanakosea sana. Wanakosea. Wanakosea. Katika watumishi wa hii serikali nyinyi ndio mnaishi hovyo. Ikishafika mwisho wa mwezi kimshahara chake hicho shuki 500,000 6, ana madeni zaidi ya 400,000. Anaenda kulipa pale kwa mangi. Mmepigwa laana mpaka vizazi vyenu. Mtoto wa polisi ambaye unamkuta ana dira na anafanya vizuri ni yule ambaye baba yake alikuwa mwadilifu au mama yake alikuwa mcha Mungu. Nje ya hapo ni takataka tu hizi. Suni tutaanza kuokota mizoga ya polisi na familia zao. Huyu Mungu sio mjomba wenu. Sio mjomba wenu. Si mmeona mmeshaanza kuwa vichaa baadhi yenu? Mungu sio mjomba wenu. Huyu Mungu ni Mungu tu. Kwa hiyo hii michezo ambayo mnaicheza sasa hivi kwenye vituo vya polisi kutesa raia, mnateka watu, mnawapeleka gerezani, mnajiamlia. Simbachawene, huu ujumbe ukufikie. Ni heshima kwako ukajiuzuru. Ni heshima kubwa sana ukajiuzuru, kuliko upumbavu huu unaofanyika katika jeshi la polisi, kuliko ujinga ambao mnaofanya. Jeshi la polisi ni vyema likajiuzuru sasa. Samia, wewe bila polisi sio chochote. Sio chochote wewe bila polisi. Lakini hii laana ambayo unaitengeneza itakula mpaka kizazi chako cha mwisho. Umeona huna amani sasa. Hata kutoka nje maskini kuongea na watu ambao wamekuchagua, hao ambao unasema wamekuchagua, huna amani. Watu milioni 32 wote si wanafaa kukupigia makofi. Kwa sababu hii nusu iliyobaki ni watoto ambao hawaendi uwanjani. Kama ni milioni 32 na maana ni Watanzania karibu wote, kwa sababu watoto ni wengi ambao wanabaki. Samia, utaishi kwa tabu sana. Na hao watu wako unaowatumia kuua raia kina Mafyele. Mafyele wewe utoboi mwakani. Utoboi. Hii nakugarantii Mafyele utoboi. Watoto wako wanakwenda kubaki yatima suni. Utoboi. Msituone sisi kama wenda azimu, msituone sisi kama vile ni mandondocha yenu. Msituone tunaongea kama vichaa, tunaongea tukiwa na maumivu. Mnajua mitego mlioniwekea ofisini kwangu pale ambapo palikuwa na ofisi yangu nyumbani. Mnaniwinda kila ninachokifanya mpaka watu wangu wa karibu. Lakini mwisho wa siku lazima mjue kwamba hii vita mnayoitengeneza itaumiza watoto wenu. Itaumiza watoto wenu. Hawatolia wazazi wetu peke yao, na watoto wenu watalia. Tarehe 25 tunaingia. Hakuna maandamano ya amani Afrika yalifanikiwa. Mataifa yenyewe ya Ulaya ambayo yana jeshi la polisi, yana majeshi ya wananchi ambao wapo wanayalinda maandamano, wanatazama wananchi, wanawalinda usalama wao, wameshindwa kufanya maandamano ya amani. Mataifa yenye majeshi, achana na sisi ambao ni yatima, hatuna jeshi la polisi, hatuna bunge, hatuna rais, tunafanya maandamano ya amani kwa faida ya nani? Ukiamka angalieni kituo kilicholegea, nendeni. Nendeni kama ambush. Vijana 200 mlifanya kazi nzuri sana Ubungo. Kazi nzuri sana. Goba kule mlifanya kazi nzuri. Serikali za mitaa hizo zote ni za kupiga moto. Huko ndiko ushenzi unakozaliwa. Hatuwezi kuwa wanyonge tena. Yaani tarehe 25 sisi tunaanza tarehe 24 usiku. Tunahakikisha kwamba kama una familia ya polisi hapo jirani unafanya kitu. Hii ni vita, nyie si mmetutangazia vita, tunaenda hivi. Tutoka hapo ni vituo vya polisi, ni serikali za mitaa, ni mahakama, yani hivyo. Lazima tufanye kitu. Kama TRA ya Kimara imekaa vizuri sana ile ni sekunde tu mnaimaliza. TRA tunatafuta pesa kwa nguvu, mwisho wa siku wanakula na familia zao, alafu wanafanya mipango ya kutuua. Hatutokubali. Safari hii tumeamua, si ni vita? Kwa hiyo kama ni vita, ufe wewe nife mimi.
Lakini ni vita. Na sisi nataka niwahakikishie kwamba Mungu yuko pamoja na sisi. Watanzania, Mungu yuko pamoja na sisi. Hii vita tutashinda. Imeshaitwa vita. Hakuna maandamano ya amani, hii ni vita. Vijana fanyeni vitu. Na mimi pia ni kijana mwenzenu, dada yenu mimi, na mimi ni kijana wa zamani. Na mimi yani tupo pamoja. Si mnanielewa mimi eh? Mstari wa mbele. Tuko pamoja. Nimeshapona ule mguu ambao waliniumiza siku ya maandamano. Tunataka haki. Hatuombi haki, tunaitaka. This is our country. Tunataka haki. Mtaitoa mnataka? Hamtaki. Haki mtaitoa. Tunaitaka nchi yetu ambayo mmeikamata, mmeiteka. Tunaitaka nchi yetu. Gen Z, lazima tufanye, tumebakisha siku mbili. Tufanye maandalizi ile ya tarehe 29 iwe ile ni ya kitoto. This is our country, na mali zote zilizoko hapa ni za kwetu. Shout out.
Kama wewe ni Mtanganyika, hakikisha una sababu 100 za kufanya chochote nchi ipate haki. Fanya kila unaloweza. Fanya kila unaloweza. Hatuwezi kuongea wote kwa sababu wengi ni waoga. Katika kundi la watu 1000 ni mmoja tu ambaye ana uwezo kutoka na kuongea hadharani. Tumeshajazwa hofu ya kutosha, lakini ni lazima tukubali kwamba hapa tulipofika ni lazima tujitoe. Lazima tujitoe, na ushindi upo. Ushindi upo. Unaweza ona kama vile hakuna kitu kinaendelea, lakini wenye macho wanaona. Aliyejitangazia ushindi mpaka leo hajatoka hadharani. Yaani kutoka kabisa kufanya mkutano na wananchi kwamba ninawashukuru, hajatoka kwa sababu anajua alichokifanya sio halali. Mifumo yetu mingi ni mibovu sana sana sana. Kwenye upande wa usafiri, upande wa usafirishaji, hasa usafiri wa umma, tumeshapata changamoto, tumepata msiba. Uchumi umeshuka sana. Watanzania ambao tulikuwa tuna uwezo wa kutengeneza shilingi 30,000 kwa siku, sasa hivi tunatengeneza shilingi 10,000. Alafu wametupandishia nauli ya mwendokasi kwa sababu wanajua sisi hatuna lolote la kuwafanya. Yaani wao wanaamua na hatuna chochote cha kuwafanya. Sasa hatuwezi kuwa Watanzania wa aina hiyo. Hatuwezi kuwa Watanganyika wa aina hiyo. Yaani sisi tumeshakuwa wanyonge. Jana nilikuwa naongelea kuhusu polisi. Jeshi la polisi lina mamlaka kubwa sana kwenye hii nchi. Na ndio maana mnaona kwamba wao, kwa sababu wao wamepewa jukumu la kukatisha maisha ya watu na kuua ni kinyume cha haki za binadamu. Kwa hiyo wanachokifanya sasa hivi ni kuwa protect wale askari. Kwa hiyo sasa hivi askari auwe, askari afanye nini, hatochukuliwa hatua yoyote kwa sababu tayari ana siri mbaya za rais wao. Rais alipoua alitumia askari. Askari wakawachukua miili ya watu pamoja na wale ambao wa majeruhi, wao ndo wanajua waliwapeleka wapi. Wao ndo wanajua ni hospitali gani na hospitali gani waliingia. Kwa hiyo Samia hawezi akawaua wote kupoteza ushahidi. Anaweza kuwaua ni wale mmoja mmoja kama nani Mhagama. Mhagama amemalizwa na CCM. Tuwe tu wa kweli. Lakini hawa wengine anachokifanya ni kuwapa pesa. Askari wetu mmekuwa na akili za kipumbavu sana. Hamna elimu, lakini hata akili ya kuzaliwa mmekosa. Kweli mnashindwa kujiongeza. Mnapewa 300,000 kwa kuua watu, kwa kuendelea kushikilia hii siri ambayo wenyewe mnaiita siri, ambayo sasa hivi dunia nzima inajua. Samia sasa hivi anahangaika ajue namna ya kuchomoa, lakini ukweli ni kwamba nchi imeshaoza hii. Hii nchi imeshaoza. Inahitaji mtu mwenye hekima na busara, sio hizo takataka kina Mwigulu Nchemba hao, kina Simbachawene hao, sijui watu wajinga wajinga. Inahitaji mtu mmoja mwenye busara asimame na kuangalia namna ya kusafisha vidonda ili hii harufu inayonuka kwenye nchi yetu isinuke tena.
Inahitaji busara tu, wala haihitaji maneno mengi. Sasa hivi wanashindana kwa kuongea na wanapongezana. Kikwete amekuwa mtu wa hovyo, mtu ambaye mimi binafsi sikuwahi kumtarajia kama atakuja kuwa wa hovyo na mshenzi namna hii. Kikwete alikuwa ni moja ya watu ambao wangekuwa tu ni watu wenye busara kwenye hili taifa. Na ndio maana naamini kwamba huyu jamaa inawezekana aliwatanguliza wenzake ili yeye abaki aendelee kututawala. Kikwete aliusoma mchezo. Lakini sasa hivi hakuna mtu yeyote. Sasa Kikwete anampongeza Mwigulu kwa kuropoka huo upumbavu. Alafu bwana niwachekeshe. Mwigulu mke wake kumbe ni mchungaji bwana. Anahubiri, anasema kuwa mwaminifu, tenda haki. Anasahau kwamba huyo anayelala naye hapo hapo kitandani ndio mvunjifu wa kwanza wa haki za binadamu. Ndio fisadi namba moja kwenye nchi. Na Samia anaendelea kumshikilia kwa sababu ndio mtu mwenye uwezo mdogo wa kufikiri. Yaani huyu Mwigulu Nchemba Samia hawezi kumwachia kwa sababu ndio mtu ambaye ana uwezo wa kufanya uwizi kwa uaminifu. Yaani ni mwizi mmoja. Huyu hata Magufuli hakumtaka kabisa Mwigulu. Mwigulu ni kiongozi mmoja fisadi, yani ni mwizi kupita kawaida. Magufuli hakumtaka kabisa. Sasa kwa sababu amekuja huyu fisadi, Samia ndo amemtaka kwenye system. Samia watu wote ambao yeye amewateua ni watu wake ambao yeye anawaamrisha ua, fanya hiki. Yaani watu ambao anajua kabisa ana uwezo wa kuwafanya vile ambavyo anataka. Samia. Sisi wa Tanzania tumeshachoka. Bado unaendelea kuua ndugu zetu kwa siri na kuwatesa. Tumeona juzi Malisa wazazi wake wamewekwa kizuizini huko Moshi. Hivi mzazi anakosa gani kunizaa mimi au? Yaani leo wewe Samia unavyotusumbua twende tukamkamate mama yako kule tukamuue. Samia unavyotusumbua wewe, unavyosumbua ili taifa, unavyofanya mambo ya hovyo, sisi twende kijijini kwenu kule tukamkamate mama yako mdogo, si mama yako mkubwa, twende tukamnyooshe yeye kwa sababu yeye alikuzaa wewe. Sidhani kama ni kosa lake kukuzaa. Sidhani kama ni kosa lake. Sidhani. Kwa nini unawahukumu wazazi kwenye maamuzi ya watoto wao? Mtoto ameamua kupambania haki, ni yeye. Ni yeye ameamua kupambania haki. Kwa nini wewe unaenda unawatesa wazazi? Samia, wewe ni rais wa hovyo sana. Wewe ni mtu wa hovyo sana. Na ni mtu usiye na utu hata kidogo. Hiki ulichokipanda kwa Tanganyika watavuna hata wajukuu wa wajukuu zako. Mungu hawezi kunyamaza namna hiyo. Umetuharibia jeshi la polisi kabisa kabisa. Sasa hivi askari wanafanya wanavyotaka. Toka umeingia madarakani mauaji ya maabusu yamekuwa ni maradufu. Toka umeingia wewe madarakani askari wanajiona ni miungu watu. Umetuharibia taifa letu. Taifa ambalo lilisifika kwa amani, mshikamano, upendo na haki. Tanzania ambayo mataifa yalikuwa yanaitolea macho kwamba ni watu wenye hofu ambao hawawezi kufanya mabaya. Samia, tarehe 25 ni kesho kutwa, sisi tutaandamana. Na safari hii tutakuja na nguvu kwa sababu tulionyesha unyonge tarehe 9 mkatuona sisi ni mafala. Tunakuja na nguvu. Sisi kama tutaamua kuchoma vituo vya polisi ni vyetu, ni pesa zetu, hakuna hata shilingi 10 ya kwako pale. Kama tutaamua kuchoma mwendo kasi ambao leo wameamua kuweka shilingi 1000 kutuonyosha, tutachoma, afu tutatembea kwa mguu kwenda Kariakoo. Sisi kama tutaamua leo kufanya chochote kile tutakifanya, kwa sababu sisi ndio wenye hizi pesa. Hauna hata shilingi 10 ya kwako wewe kwenye hazina, hauna pesa wewe. Hizi ni pesa zetu na tunaamua kwamba tunaharibu utawala wako. Sisi tutachoma kila kitu. Tutachoma, tutaharibu, alafu tutatengeneza. Kwa sababu kila kilichopo umeshakinajisi wewe. Hakuna mahakama inayotenda haki tena. Hakuna polisi wanaotenda haki. Mpaka serikali za mitaa umeharibu. Serikali za mitaa leo wana mamlaka kubwa ya kutesa na kuumiza wanyonge. Sisi tutazichoma moto, alafu tutajenga sisi nyingine. Kwani ni zako? Ni pesa yako. Nyie CCM, nyie ni pesa zenu. Mnavyosema tumeharibu mali za umma, umma ni kina nani? Kuna faida gani kuendelea kuwa na vitu vingi vya thamani ambavyo havitusaidii, ambavyo vinatumika kutuumiza?
Askari hao kwa nini tusichome moto vituo vya polisi kama wao wanatuumiza? Yaani wao wanaua, wao wanafanya wanavyotaka. Samia, hii ngoma bado mbichi, tutaicheza Samia, tumejitoa. Tutaicheza Samia. Hatutokubali. Sisi hatutokubali kwamba wewe uendelee kutufanya unavyotaka ndani ya nchi yetu wenyewe, ambayo wazee wetu, mimi babu yangu alipigana vita na Idi Amin wakati huo, waliipambania. Wewe unakuja tu kutoka huko zako Zanzibar, unatuona sisi takataka, unataka kutupanda vichwani. Hatutokubali. Hatutokubali. Mwigulu, wewe ni Mtanganyika, lakini naona umesimama kwenye upande wa kuiharibu Tanganyika kwa sababu tu wewe una uhakika wa kula na kufanya unavyotaka kwenye nchi. Hatutokubali. Hatuwezi kukubali.
Ukiangalia video ya Mwandambo anasema kwamba Tanzania tupo kifungoni, yaani tupo gerezani. Na ni kweli, ukimsikiza kwa makini utamuelewa nini anamaanisha. Ni kweli sisi wote tupo kifungoni tu, hakuna aliye huru. Lakini tarehe 25 hii kesho kutwa hii, tukijaliwa uhai na uzima inshallah, sisi wa Tanzania ndo tutadecide kuendelea kuwa kifungoni ama tuwe huru. Ndio tutadecide hiyo siku. Na nyinyi wanajeshi na polisi mnaokaa mbele kumkingia kifua huyo rais wenu ambaye ni selfish, ambaye ni dramatic, mkaumiza watu ambao wanatoka kutetea haki zao na haki za familia zenu. Maana na nyinyi kumbukeni wa Tanzania, nyie sio wa Kenya wala sio wa Rwanda, nyinyi ni wa Tanzania. Sasa watu wanatoka kutetea haki ya taifa lao pamoja na familia zenu zikiwemo, pamoja na watoto wenu ambao wao ndio victim, ambao wanaosoma kwenye shule ambazo tunaambiwa zina elimu bora, lakini mwalimu mmoja anafundisha wanafunzi 1000. Darasa moja lina wanafunzi 400. Ni watoto wenu hao, sio wako wao. Kama elimu bora, mbona wako wao hawasomi kwenye hizo shule za elimu bora? Mbona wanawapeleka nje? Halafu watu wakitoka kupambania haki zao, nyinyi ndio wa kwanza kuwazuia, kuwaua, kuwateka, kuwafanyia vitu vya ajabu. Hii taifa ni letu sote. Taifa hili ni la kila mtu, na hakuna mtu ambaye yupo radhi kuharibu taifa lake. Na mpaka unaona watu wanaamua kutoka, ujue watu wameshachoka. Yaani maisha tu yamefika hapa. Watu wanaona, sio watu kama ni wajinga. Watu sio kwamba eti wanafuata mkumbo kama mnavyotuambia. No. Kila mtu ni mtu mzima, kila mtu anafanya vitu kwa maamuzi yake. Ukiangalia mapato ya serikali ya gold peke yake mwaka huu, utaona kabisa serikali imeingiza trilioni 11.3. Na hiyo ni malighafi. Sasa unajiuliza maswali. Kwa nini serikali inashindwa kutengeneza viwanda watu wakapata ajira za kusafisha madini yetu sisi wenyewe? Wameshindwa kutupa hata elimu ya kutengeneza bidhaa kwa kutumia madini yetu sisi wenyewe, watu wakapata biashara. Kwa nini haiwezekani kuwa na Tanzania Gold Souk? Kwani Dubai inawezekana vipi kuwa na Dubai Gold Souk? Sitaki kuongelea mambo ya nchi za watu, hayanihusu, lakini nazungumzia Tanzania yetu sisi. Tunashindwa nini wakati gold inatoka kwetu? Tunashindwa nini sisi kuwa na soko la Tanzanite nchini kwetu, ingawa Tanzanite inatoka kwenye ardhi yetu sisi wenyewe? Lakini yote hii wanatunyima elimu,